Mimi Balozi Batilda Buriani, mkuu wa mkoa wa Tabora, nawaalika wote wa na Tabora kwa ajili ya kuungana na wenzetu wanahabari wa mkoa wa Tabora kupitia mtandao wa wanahabari Tabora kwa ajili ya kukutana nao siku ya tarehe 3, kukiwa na kauli mbiu yao kwa pamoja wakisema tukutane kwa pamoja tuyajenge. Nadhani wananchi wote mnajua mchango mkubwa wa wanahabari. Haihitaji kuelezwa kazi wanaoifanya wanahabari na umuhimu wao kwa kutuhabarisha mambo mbalimbali, kututahadharisha, lakini kueleza mengi yanayofanywa na serikali. Najua tuna press club yetu ya wanahabari Tabora, lakini kwa hii itajumlisha wote kwa maana ya mtandao wa kirafiki wa kuweza kukutana, kuzungumza changamoto zao za kazi, lakini vile vile kuweza kusikia kutoka kwa wananchi yepi ambayo wanayakusudia wayasikie, ambayo maybe vyombo havijawaangazia. Na kwa hakika dunia sasa imekuwa karibu zaidi na mengi yamekuwa yakijulikana zaidi, na umuhimu wa vyombo vyetu wenyewe kufikisha habari sahihi kwa wananchi ni muhimu sana. Utegemezi wa vyombo vya kawaida vinavyokuwa vikijulikana huko nyuma, ni lazima kuwe na chujio ya vyombo vyetu kueleza hali halisi ambavyo wanaiona katika maeneo yetu, lakini pia tafsiri ya yale yanayoyaona katika maeneo mbalimbali kupitia mifumo mbalimbali. Kwa hivyo ndugu zangu, tukutane tuyajenge. Hao wenzetu wametusaidia sana kwenye kampeni mbalimbali, kuanzia sensa, tumejenga madarasa pamoja, tumetembelea kukagua miradi pamoja, wametuangazia hata pale kwenye changamoto, ikiwa ni changamoto ya vyoo, ikiwa ni changamoto ya wanafunzi kutoripoti mashuleni, ikiwa ni changamoto ya masuala ya lishe, lakini pia unyanyasaji labda unaotokana katika familia zetu na maeneo ya kijamii katika ngazi mbalimbali, nafasi ya watu wenye ulemavu na jinsi gani ambavyo tunaweza tukawafikia watu wenye mahitaji maalum. Kwa hakika mchango wa vyombo vya habari na wanahabari ni mkubwa mno, na laiti tungekuwa na uwezo basi jamii ingebidi tuwachangie kwa ajili ya kazi hii kubwa wanaoifanya. Kwa hivyo tuungane sote kwa ajili ya kwenda kusherekea, kutafakari katika mwaka mpya, lakini kuwatia moyo na hamasa kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Kwa kweli wengi wanafanya kwa kujitolea, pamoja kwamba wengine wanapata ujira, lakini wengi kwa kweli wanafanya kazi hii kwa passion, kwa moyo, kwa kuipenda na kama vile ni sehemu ya ndoto zao toka wakiwa watoto. Kwa hivyo basi siku ya tarehe 3 mimi mkuu wa mkoa nitakuwepo, nategemea na wewe utakuwepo. Tukutane, tuyajenge, tuwe na wenzetu katika siku hii ya wanahabari.